Shahidu katika hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja majina haya mawili akasema anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Hapa ndio tunapokusudia. Alafu katika faida pia wazipata hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba maghfira nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa shangaa na makhurafi wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asamee madhambi, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli, na yeye ni Rasulullah. Na wasoma katika Qur'an, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na shubha wanazokuja nazo ni shubha za mtu hafahamu kabisa. Nitawapeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika asbab za kusamehewa madhambi wudhu, kwa mtu anapotawadha yale matone ya maji huanguka na nini na madhambi hufutwa. Sasa sikiliza anaofanya watu wajinga kabisa. Wudhu waweza kumfutia mtu madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufutia madhambi. La, wudhu haufuti madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia wudhu ambao ni ibada, ukiifanya akufutia wewe madhambi. Anayefuta madhambi nani? Ni Allah. Kama vile hii dua ukiiomba Allah akusamehe wewe, haimaanishi ni hii ndio inayokusamehe wewe. Anayekusamehe nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa atatoa mifano wa zile ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa anayezifanya Allah yuamsamehe. Kisha atakuja jamani, jamani. Sasa hii ni atifa, acheza na atifa za watu. Hivi ikiwa udhu waweza kumsamehe mtu madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kukusamehe wewe madhambi? Acheza na akili za watu. Sasa hawa washirikina hao wakampelekea sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anaitwa Al-Ghafur subhanahu wa ta'ala, At-Tawwab ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye kukubali tauba kwa waja wake. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi, Allah ndiye anayekubali tauba kwa waja wake, ndiye anayesamehe waja wake. Leo akapewa sifa hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukizungumza maneno wao hujaribu kukuleta katika sura kama umfikisha daraja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, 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 bali ndiyo daraja aliyomweka Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo daraja aliyotufundisha sisi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hizi dua, Allahumma ighfir li khati'ati. Kwa nini aombei dua wakati yeye ndio yasamea madhambi? Kwa nini aombe? Yani nitasoma hadithi inayofuata, isikilize vizuri. وحديث علي رضي الله عنه في وصفه لصلاة النبي صلى الله عليه وسلم، وفيه يقول: ثم يكون من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم. Katika maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam baina tashahud na salamu, alikuwa akisema hivi: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, yarhamkallah, wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta. Rawahu Muslim. Allahumma ighfir li. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aseme Allahumma ighfir li wakati yeye ndio yasamehe madhambi alayhi salatu wassalam? Kwa nini? Na yeye ndio anayesamehe, ndio anayefuta, asiache kusamehe tu. Ya mahiya dhunubi, yani yafuta madhambi. Asiseme ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi yako. Naam, katika sababu za kufutiwa madhambi na Allah ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sawa kabisa, lakini si yeye anayesamehe madhambi. Jamani, ukiitakidi itikadi hii una tofauti gani wewe na mnasara anayekwenda pale kwa padri akajifungia, sijui ujifungia kwenye chumba, Kisha akakiri madhambi yake ili asamehewe. Sifahamu. Sasa wajua usufi itikadi zake wamezikusanya kutoka katika Uyahudi, Ubudha, Ukristo, ni kisha wakataka kuchanganya changanya na Uislamu. Ndio maana utaona mambo mingi sana wanaoyafanya ya kishirikina shirikina haya mingi sana, ukiangalia makini utakuta wameyachukua katika dini nyingine. Na wewe nenda kasome, si ati maneno ninayozungumza, nenda ukausome usufi utaelewa asili yake kutoka wapi. Hakuna kitu cha usufi katika Uislamu, hakuna kitu kama hicho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na njia moja. Leo kuna tarika ngapi? Sisi ni tarika Alawia, sisi ni tarika Qadiria, sisi ni Naqshbandia, sisi Sahrawardia, sisi wewe sikia juu ya Naqshbandia, si bandia tu ile. Pia utakaoambiwa ile. Mpaka mmoja ajisifu asema hizi turuku zetu bwana ziko zaidi ya 1000. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala sema anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Njia aliyotokea Allah ni moja peke yake, wala si mbili wacha tatu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Fuata njia utakayoifuata, usipoifuata hii aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahu, kullu turuq masduda, njia zote zimefungwa isipokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo aliwafundisha masahaba wake kwa kuchora kwa mstari Yesu. Akasema hii ni njia ya Allah moja tu, kisha akachora njia, akasema wa hadhihi subul ala kulli sabili shaytan yad'u ilayhi. Hivi njia, kila njia kuna shaytani. Katika mashaitani mmoja wao ni hawa wanaosema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asamehe madhambi. Haulai du'atun ala abwabi jahannam, yule atakayewaitikia atawatumbukiza ndani ya moto, al-iyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha sisi tauhid, kuwa Allah peke yake ndiye anayefanya hayo, alayhi salatu wassalam. Akaondoka hapa ametufundisha kuwa mambo yetu yote tumuelekeze nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anayekubali tauba ni yeye peke yake, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Alam ya'lamu, je hawajui hao? Kama hujui soma hii aya, anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi, kwa Allah ndiye anayekubali tauba kwa waja wake wanapotubia kwake yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wala usiambiwe kuna mahali utalipa senti kisha utaambiwa haya wewe nenda ushasamehewa. Ni Allah ndiye anayesamehe, anayefuta ni yeye peke yake, yamhu Allahu ma yasha, yeye ndiye anayefuta anachokitaka subhanahu wa ta'ala.